Hii ni nzito.
This one is heavy. How should we handle it?
Hii ni nzito, tutaishughulikiaje?
Oh my Lord.
Mungu wangu.
He is independent.
Yeye anajitegemea kivyake.
He is independent.
Yeye anajitegemea.
He does not care public opinion.
Hahitaji maoni ya watu.
He does not say, oh no, these are modern people. Let's find a way how we can need so they acceptability, so they can accept it. Let's not force it to them.
Hasemi hawa ni watu wa kisasa, wacha tutafute namna ya kuileta ikuwe nyororo kwa sababu hawa ni watu wa kisasa. Tuwezi kuwalazimisha.
Pastor, you're Pastor Principal de Sao Paulo.
Mchungaji mkuu wa Sao Paulo.
I know you are a senior voice, you are an authority.
Najua wewe ni sauti ya nguvu, wewe ni mamlaka fulani.
This one is heavy. How should we handle this?
Hii ni nzito, tutawezaje kuishughulikia hii?
Not at all.
Hapana kamwe.
Not at all.
Hapana.
Public opinion aside,
Maoni ya watu kando.
God has spoken,
Mungu amenena
and let God be God.
na wacha Mungu awe Mungu.
Not every time I'm twisting the Lord, I'm twisting him. Not every time doing that.
Sio kila wakati nabadilisha, nabadilisha, nabadilisha kwenda kinyume.
But you also have your microphone to be saying things. I'm twisting the Lord. Kumenyana na yeye ndio apunguze ukali wake.
Kumenyana na Bwana.
You don't worry, just do that. Hallelujah.
Hallelujah.
So, you don't hear that he made a consultation.
Hivyo basi hausikii kwamba alitafuta ushauri.
Good morning, pastors of the earth.
Habari ya asubuhi wachungaji wa dunia.
Can we go back and now preach it without caring?
Je, sasa tunaweza kurudi na tuihubiri bila kujali?
Hallelujah.
Hallelujah.
He gave it as it is
Alipeana jinsi ilivyo
because he knew it's from the Lord.
kwa sababu alijua inatoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is where the problem is today
Hapo ndipo shida ilipo leo hii katika kanisa la Kristo.
in the Church of Christ. Hallelujah.
Hallelujah.
He did not think of ways of take it, write a book and synthesize it a bit.
Hakutafuta njia ya kuandika kitabu na kuijaribu kuibadilisha kiasi.
Okay, kuichukua na kuandika kitabu, okay, whatever, just help him because he's starting to walk on another road. Hallelujah.
Hallelujah.
He did not think of un manera de mudar for changing it a bit and then give a modern people.
Hakufikiria jinsi ya kuibadilisha kiasi alafu kupatia watu wa kisasa.
He gave it as it is.
Alipeana vile ilivyo.
And now, I just want to read through and then I begin to open up this.
Na sasa nataka kuisoma alafu nifunue kwa ajili yenu.
Verse 7, he begins to deliver the eternal gospel. So you understand what the Lord is saying here.
Mstari wa 7 anaanza kuleta injili ya milele. Kwa hivyo unaelewa kile ambacho Bwana anasema hapa.
You people, you are understanding me, right?
Enyi watu mnanielewa sivyo?
The Lord is saying they must change it now.
Bwana anasema lazima waibadilishe sasa.
We must put back the original.
Lazima tuirudishe ile ya kwanza.
You understand what he's saying?
Unaelewa kile ambacho anasema?
That we must now put back the original gospel.
Ya kwamba sasa lazima turudishe ile injili ya mwanzo.
So you clearly understand me.
Kwa hivyo kwa waziwazi mwanielewa.
He's saying restoration.
Anasema urejesho.
In verse 7, he begins to deliver the eternal gospel.
Katika mstari wa 7 anaanza kuileta injili ya milele.
And so you can see the deliverables,
Na unaweza kuona vipengee
the components of the eternal gospel that must be delivered into the life of the nation when the gospel eternal is preached.
vya injili ya milele ambavyo lazima viletwe wakati injili ya milele inapohubiriwa.
He said in a loud voice.
Anasema kwa sauti kubwa.
He did not go to hide it in somewhat on a wall somewhere.
Hakwenda kuificha katika mtandao wa WhatsApp ama mahali fulani.
He said, shh, be careful, we might offend a certain community.
Hakusema makinika, tunaweza tukawaumiza jamii fulani.
The LGBT community. The LGBT community.
Offend them.
Jamii, jumuiya ya mashoga huenda tunaweza wakosea.
Go slowly. We might. So let's try.
Enda polepole, tunaweza kuwaumiza. Tuende pole.
We might offend the Hindus or the Muslims or the Buddhists.
Tunaweza kuwakwaza Wahindu ama Waislamu ama Wabudha.
Go slowly.
Enda polepole.
Not at all.
Hapana.
He shouted in a loud voice,
Alipaza sauti kwa sauti kubwa.
my Lord.
Mungu wangu
He's at a place where everybody can see him
ako katika mahali ambapo kila mtu anaweza kumuona na hakuna mtu anawezaye kumpuuza.
and nobody can ignore him. Everybody is now paying attention.
Kila mtu sasa amemakinika.
Then he shouted aloud.
Kisha akapaza kwa sauti kubwa
He said, fear God.
akasema, mwogopeni Mungu, mwogopeni Mungu.
Fear God. Yeah.
Ndio.
Did you hear him say, God is good. God is good. He wants to bless you? Did you hear that there?
Je,
Not at all. Not at all.
ulimsikia? Je, ulimsikia akisema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, anataka kukubariki?
Not at all.
La, kamwe.
Did you see the angel going like this? God is good all the time. Did you see the angel do that?
Je, uliona malaika akisema ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema? Je, ulimwona akifanya hivyo?
The church must be restored.
Kanisa lazima lirejeshwe,
Because the one who died for the church is now coming.
kwa sababu yule aliyelifia kanisa sasa anarudi.
The one who died for the church is now coming.
Yule ambaye alilifia kanisa sasa anakuja.
Now, no matter what, we must restore the church.
Sasa bila kujalisha nini, lazima tulirejeshe kanisa.
He says that when he began to deliver the eternal gospel, the everlasting gospel of God,
Anasema ya kwamba alipoanza kuwasilisha injili ya milele ya Mungu
in the order of priority,
katika mpangilio wa kipaumbele,
he said the fear of God, fear of God, fear of God.
alisema kumwogopa Mungu, hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu.
My Lord, there is a problem.
Mungu wangu, kunayo shida.
I will tell you the problem. There is a problem.
Nitakwambia shida. Kunayo shida.
And the problem is you are talking to a generation that has no fear of God.
Na shida ni unazungumza na kizazi ambacho hakina kumwogopa Mungu.
A generation where if you tell a child, Mommy, stop touching those candies in the supermarket. We are not buying the chocolate today.
Kizazi ambacho ukimwambia mtoto wacha kuguza hiyo chocolate kwa supermarket, hatununui hiyo chocolate leo.
He has taken a chocolate.
Tayari ameshachukua hiyo chocolate.
A little child. And he said, Mommy, no, no, don't touch that. We are not buying chocolate today.
Unamwambia mami usiguze, hatununui chocolate leo.
No, no, Mommy, if you chop me, I'll call the police.
Mami ukinichapa nitaita polisi.
That is the generation we are talking about.
Hicho ndicho kizazi ambacho tunazungumzia kukihusu.
Where even a child will contest you.
Mahali hata mtoto atapingana na wewe.
And you look at a child, you say, what is wrong with this child?
Na unaangalia mtoto unasema nini mbaya na huyu mtoto?
I want to discipline you.
Ninataka nikutie nidhamu.
And when you check, he has already dialed 911.
Na unapochunguza tayari amepiga 99, amebonyeza bonyeza.
Kumbe walifunzwa shule.
Kumbe walifunzwa shuleni.
And the child welfare have now have come welfare.
Na sasa masuala ya kushughulikia watoto sasa imekuja.
And they take away the child.
Na wanamchukua mtoto. Hallelujah.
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 That is the generation whereby I am standing here
Hicho ndicho kizazi na ambacho ninasimama hapa
and telling them to put back the fear of God.
na kuambia warudishe hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu.
Where in schools today, they can decide to just burn the whole school.
Mahali ambapo leo hii shuleni wanaweza amua tu wachome shule yote,
Or they can tell the father, the mother, I'm not going to school.
ama wanaweza ambia mama ama baba, mimi siendi shuleni.
I was talking to some senior people here
Nilikuwa nikizungumza na watu wa ngazi ya juu hapa
who work in the highest offices, in the law office, where here. They are inside here.
ambao wanafanya katika kazi kubwa, afisi kubwa za kisheria, afisi kubwa kubwa.
The top, top offices. And they were saying that, oh my Lord,
Na nilikuwa nasema ya kwamba Mungu wangu,
these days you hire a lawyer
siku hizi unamwajiri kama wakili
and you tell him report on Monday.
Na unamwambia ripoti siku ya Jumatatu.
And getting work is difficult.
Na kupata kazi ni ngumu.
And then when he appears on Monday,
Alafu anapokuja Jumatatu,
he's coming to a law office.
anakuja katika ofisi ya sheria.
Everybody's in suits and ties.
Kila mtu amevalia masuti na tai.
Shoes are polished.
Viatu vimepakwa rangi vizuri.
He comes wearing a jean sagging and a hoodie, a jacket that covers the head like this.
Anakuja amevalia jeans ambayo inaanguka
With a zip, and he's carrying a piece of paper that he's reporting to work.
na amevalia ile fulana iko na kofia na kikaratasi kwamba anakuja kuripoti kazini.
That is the generation
Hicho ndicho kizazi
that the Lord is saying, tell them, fear God.
ambayo Bwana anasema waambie wamuogope Mungu.
He's saying when he begins to deliver the eternal gospel,
Anasema anapoanza kuleta hiyo injili ya milele
in the order of priority,
katika mpangilio wa kipaumbele,
he says, fear God.
anasema muogopeni Mungu.
In other words, I have shown you the vision of the replacement of the pulpit.
Kwa maneno mengine, nimewaonyesha maono ya kubadilishwa kwa mimbari.
Go to them and take the fear of God and put back.
Enda kwao na uchukue hofu ya Mungu na uirejeshe.
Put back the fear of God in their lives.
Rudisha kumwogopa Mungu katika maisha yao.
My Lord, there is a problem.
Mungu wangu, kuna shida
Because already pastors are pocketing.
kwa sababu tayari wachungaji wanaingisha mikono mfukoni.
He's praying now, he's praying.
Anaomba sasa, anaomba sasa.
Yes, God, yes, God.
Ndio Mungu, ndio Mungu.
God bless us, God.
Mungu tubariki.
God, today we woke up and like that, my Lord.
Mungu leo hii tuliamka namna hiyo.
And he's saying, go tell them, put it back.
Na anasema nenda ukawaambie wakairudishe hofu ya Mungu.
The fear of God. Already they address God like a brother.
Tayari wanamuongelesha Mungu kama ndugu yao.
Oh, my Lord.
E Mungu wangu,
That is the true definition of a tragedy.
hiyo ndio maelezeo ya kweli ya janga.
Yeah. I think at this point, finally, I have captured all your attention. That's what I was looking for.
Nafikiria kwa wakati huu sasa nimeteka umakinifu wenu wote. Hicho ndicho ambacho nilikuwa natafuta,
So that we may now serve the Lord.
ili ya kwamba sasa tukamtumikie Bwana.
Because we are not even in the country. We are out, out, out. It is busy. When we come, we rather give something substantive like this.
Kwa sababu najua mara nyingi hatuko katika taifa, tuko nje nje nje. Tunapokuja afadhali tupeane jambo nzito la namna hii,
That you may say, I thank God I was seated there.
ya kwamba unaweza kusema nashukuru Mungu nilikuwa nimeketi pale.
But to come and give a hadithi na story,
Lakini kuja kupeana hadithi na mahadithi na hekaya, hakuna wakati.
there's no time. And so, he said in a loud voice, he did not fear man.
Na hivyo basi alisema kwa sauti kubwa, hakuogopa mwanadamu.
He shouted
Alipaza sauti
that fear God Jehovah.
ya kwamba muogopeni Mungu Yehova.
And number two, give him glory,
Na jambo la pili, mpeni utukufu,
because the hour of his judgment has come.
kwa sababu saa ya hukumu yake imewadia.
He said, put back the original gospel.
Anasema rejesheni injili ya jadi,
That the original gospel Jesus left at the pulpit
ya kwamba injili ya kale ambayo Yesu aliiacha kwenye mimbari
is the gospel of the fear of God.
ni injili ya kumwogopa Mungu.
That no, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Don't use intimidation and fear.
Usitumie unakandamiza watu na kuwapatia uoga.
Don't oppress people and manipulate people with intimidation and fear.
Usiwafinyilie watu na kuwapatia uoga.
If you listen to the present age,
Ukisikiliza kanisa la sasa, oh, kunayo shida.
oh, there is a problem. They say, no, God does not want you to fear.
Anasema, oh, Mungu hataki umuogope.
What?
Wa?
Really?
Kweli?
Just a moment. Time I'm going.
Ngoja kidogo, nipatie muda nitarudi kwa hiyo.
He's saying
Anasema
that we must put back the gospel of the fear of God like the first primitive church,
ya kwamba lazima turejeshe hofu ya Mungu kama lile kanisa la kwanza,
where they feared God.
mahali ambapo waliomwogopa Mungu.
To Today, women don't fear God.
Leo hii wanawake hawamwogopi Mungu.
If you see the way they appear nude, naked before the Lord,
Ukiona jinsi ambavyo wanaenda mbele ya Bwana wakiwa uchi,
you ask, really, really, you dress like this coming to God, coming to church, really?
unauliza kweli kwa kweli kweli kabisa ulivaa hivi ukikuja kwa kanisa?
You really, really dressed like this and looked at yourself in the mirror and said you are going to God, you are going to the house of the Lord.
Kweli kweli kabisa ukavaa namna hiyo, ukajiangalia kwa kioo na ukasema unaenda kwa Mungu, unaenda kwa nyumba ya Mungu.
So you are talking about a generation that has no fear of God
Kwa hivyo unazungumzia kuhusu kizazi ambacho hakina kumwogopa Mungu kabisa kabisa.
at all. And then he's saying, go to them
Alafu anasema nenda kwao
and tell them to put it back into the Christian worship experience.
na uambie ya kwamba wakairudishe katika maisha ya Mkristo ya kuabudu,
In the order of priority,
katika nyanja ya kipaumbele, kumwogopa Mungu, ya kwamba lazima umwogope Mungu,
the fear of God. That you must fear God. The one that can destroy your body and roast your soul in the lake of fire.
yule ambaye anaweza kuangamiza mwili wako na kuteketeza nafsi yako katika ziwa liwakalo moto.
The mere fact that he woke you up this morning
Swala la pekee ya kwamba alikuamsha asubuhi ya leo
and put breath in your nose,
na kuweka pumzi puani mwako, e Mungu wangu, itabidi umwogope.
oh my Lord, you would have to fear him. He gives life.
Anapeana uzima.
He's not your brother.
Yeye sio ndugu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes.
Oh, ndio.
I know now you are going home with a message.
Najua sasa mnaenda nyumbani na ujumbe,
And there are going to be changes in the church globally.
na kunaenda kuwa na mabadiliko katika kanisa kote kote ulimwenguni.
Yeah. There is going to be a new brand of pastors preparing the church for the coming of the King.
Kunaenda kuwa na kitengo kipya cha wachungaji wanaoandaa kanisa kwa ajili ya mfalme ajaye.
And they are not going to care about anybody else.
Hawataenda kujali kumhusu mtu mwingine yeyote.
They are only going to care about he that died for the church.
Wataenda kujali kumhusu yeye aliyelifia kanisa.
He said the fear of God and give him glory.
Anasema kumwogopa Mungu na kumpatia utukufu.
And he's saying, if you just consider what Jesus has done until now,
Na anasema ukizingatia tu kile ambacho Yesu ametenda hadi sasa,
the fact that he is God,
swala kwamba yeye ni Mungu
and yet he came all the way from heaven.
na ili hali alitoka kote kote toka mbinguni,
He is the same yesterday, today, and forever.
yeye ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele.
And he is the image of the invisible God.
Na yeye ndiye umbo ya Mungu asiyeonekana.
He enjoys the supremacy of God.
Anafurahia ule ukuu wa Mungu,
And then he came and died for us on the cross.
na akaja akatufia msalabani,
And he defeated death, and he stepped on it, and he resurrected.
na akashinda kifo, akakanyaga juu ya kifo na akafufuka.
That if you consider that alone,
Na ikiwa utazingatia hiyo peke yake,
you must give him glory.
lazima umpatie utukufu.
Oh yes.
Oh, ndio.
If you consider just what he has achieved until now,
Ukizingatia tu kile ambayo ameafikia kufikia sasa,
if you consider
ikiwa utazingatia
that he defeated death,
ya kwamba alishinda mauti,
he said, you must give him glory.
lazima umpatie utukufu.
You must give him glory.
Lazima umpatie utukufu.
I have not yet talked about walking on water, calming the storm, feeding thousands of people. I have not. I have not.
Sijazungumzia kuhusu kutembea juu ya maji, kutuliza dhoruba, na si kutembea juu ya maji.
I can add those things. Walking on water. My God is mighty.
Bwana wangu ni mkuu,
Feeding thousands of people with bread.
akiwalisha maelfu ya watu na mkate.
And these days he's feeding billions. Look at how many are seated here.
Na siku hizi anawalisha mabilioni. Angalia ni wangapi ambao wameketi hapa.
When you consider that, you must give him glory.
Unapozingatia hiyo, lazima umpatie utukufu.
If you consider that he resurrected Lazarus,
Ukizingatia ya kwamba alimfufua Lazaro,
the body is like a fluid,
mwili ulikuwa kama majimaji, umeoza ukiwa majimaji, na akamuita akarudi, na nafsi ikarudi, na seli zikarudi.
rotten fluid, and he called it back, and the cells went back. Hallelujah!
Haleluya, mupatie utukufu.
Give him glory. He calmed the storm.
Alituliza dhoruba,
He told it, be calm.
akaiambia wewe tulia,
And the storm obeyed.
na dhoruba ikatii.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes.
Oh, ndio
He's saying we go back to Uganda
anasema turudi Uganda
and put back this gospel
na turudishe injili hii
so that the country may see the kingdom of God.
ili ya kwamba nchi ipate kuona ufalme wa Mungu.
Now you are beginning to understand why the massive historic revival in Kenya. Look at what they are feeding on.
Sasa unaweza kuanza kuelewa ni kwa nini uvuvio mkubwa kabisa hapa Kenya.
Yeah.
Angalia kile ambacho wanakula.
Look at what the Kenyan church is feeding on.
Angalia kile ambacho kanisa la Kenya linakula.
Now you are beginning to understand that this revival is founded on a strong word. A strong word.
Sasa mmeanza kuelewa ya kwamba uvuvio huu umewekezwa misingi yake katika neno nzito, neno la nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you are saying you were lecturing in a theological college,
Unasema ulikuwa unafundisha katika chuo cha theolojia,
and you people were teaching all the pastors that the miracles ended with Jesus.
na nyie watu mlikuwa mnawafundisha ya kwamba miujiza iliisha na Yesu.
Yes, my father. We were saying the miracles ended with Jesus and the apostles.
And just go home and relax, just teach the word.
Just go home.
Hallelujah.
Hallelujah.
We must put it back.
Lazima tuirudishe
The original gospel.
injili ile ya jadi, injili ya nguvu,
The gospel of power. The gospel of a cripple has walked. A cripple has walked.
injili ya cripple has walked, a cripple Jesus.
A cripple has walked. You cannot.
Hawezi.
You cannot.